Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Amina.
Ehe, jitambulishe sasa.
Mimi naitwa Flora kutoka Ilembula. Ni kweli nimefika hapa,
Tulia. Kulia kwako yuko nani?
yuko mume wangu
Anaitwa nani?
anaitwa Petro Ndondole.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa Mwansasu kwa matendo makuu aliyoyatenda, kwamba ulikuwa unasumbuliwa na tumbo, kifua, vichomi na kuvimba usoni.
Amen. Amen. Ndio. Na tumbo.
Na tumbo. Haya, tumbo, kifua na tumbo tena, vichomi na kuvimba usoni
Amen.
kama vile umeng'atwa na nyuki. Umesumbuliwa zaidi ya miaka 16 na hilo tatizo.
Amina.
Flora, hebu tuambie, kulingana na hii changamoto, mahangaiko yako yalikuwa kwaje?
Abe. Yaani kila nikienda hospitalini wanapima vipimo havikamati, wanasema ugonjwa wako hamna, ila wanasema damu huna, wananiongezea pengine madripu mawili matatu. Baada ya mwaka hivyo hivyo nikienda Ilembula hivyo hivyo nimevimba usoni. Yaani ukiona nimevimba tu usoni, nataka hospitalini. Ukifika kule wanapima hamna kitu, wewe ni damu, wanakuongezea damu.
Kwa kila mara ulipokwenda kwenye hizo hospitali, kila wakipima walikuwa wanagundua nini?
Saa nyingine walikuwa wanabahatisha, labda wanasema pengine figo, maana mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda haraka haraka, pengine
Kwa miaka 16 yote, popote unapoenda kwenye hospitali walikuwa wanashindwa kugundua shida ni nini, lakini kwako mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda sana. Ikawa vipi maendeleo yake katika hiyo hali?
Ikaendelea hivyo hivyo, ikaendelea hivyo hivyo. Mwaka juzi nikaenda tena hospitalini, nikaona hali imejirudia hivyo hivyo. Nikaenda hospitalini, yani yule daktari akasema hivi, kwa kweli mbona mimi silione tatizo, ila ninachokiona hapa ni upungufu wa damu, alafu tatizo lenyewe linajitokeza kwenye kizazi. Mimi sikupi dawa yoyote, nenda ukaongezewa damu, ukisharudi nyumbani ukafanya utafiti wowote mtakaojua nyinyi.
Flora, umewahi kwenda hospitali ngapi?
Nimeenda hospitali kama tatu, Ikonda nimeenda.
Ikonda umeenda na kwenyewe hakuona jibu lolote kwamba una shida yoyote.
Amna.
Hospitali nyingine, hospitali gani?
Ilembula hapo hapo.
Hapo Ilembula ikawaje?
Hapo hakugundua tatizo.
Hospitali nyingine ya tatu
Ndio hiyo waliyosema na tatizo ya kizazi.
ambayo ni hospitali ya wapi?
Ile Wanging'ombe.
Wanging'ombe. Wakagundua kwamba una changamoto ya kizazi.
Sasa nikasema changamoto ya kizazi au na kansa, akasema huna kansa wala cha nini, ila nakwambia. Kajiuliza nikasema sasa nini? Nikarudi bila hata dawa, hata Panado sikupewa.
Ukupewa
Mtu nimevimba usoni, tafikiri zimening'ata nyuki. Mapigo ya moyo yanaenda haraka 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 haraka. Huu mwili huu sio kwangu. Sio kwangu.
au kwa wenyewe. Miaka yote 16
Miaka 16.
mwili ukawa umekwisha kabisa, na kila unakokwenda hospitali yoyote hamna wanachogundua, lakini we unaumwa.
Kwisha. Mimi naumwa.
Flora, baada ya kushindikanika hospitalini, inaonekana umewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Abe. Ni kweli.
Mahangaiko yakaweje haya watu hapa?
Ni kweli mtume. Nimeenda, sikatai. Nimeenda, nimehangaika. Lakini sipata uponyaji wowote.
Hakukuwa na kitu chochote kile.
Amna.
Waganga wangapi mmekwenda?
Karibu 6 hivi.
Karibu waganga 6 wote.
Amna.
Unatoa pesa tu lakini uponaje?
Amna.
Flora, Inaonekana baada ya hapo ulienda kwenye makanisa kuombewa.
Amen. Ni kweli
Hebu tuambie hayo makanisa walikuwa wanagundua nini kwako
kanisa
ulikwenda kuombewa?
nilienda kuombea, ni kanisa langu ambayo nilikuwa nasali Assemblies of God.
Kwa wewe umeokoka miaka mingi Flora.
Mimi nilikuwa nimeokoka, lakini baada ya changamoto hii ni kweli nikamwacha Mungu.
We ukaacha ulokole ukaenda kwa waganga wa kienyeji. Flora, hebu tulia. Kwa hiyo Flora, ili tatizo changamoto inakupata ulikuwa umeshaokoka
Nilikuwa nimeshaokoka na nimeolewa. Yaani baada ya kuolewa tu changamoto hizi zikaanza.
na mme huyu huyu, ukiwa na mme huyu huyu.
Nikiwa na mume huyu
Hebu sasa mchungaji kwenye hilo kanisa ambao ulikuweko alikuwa anasema nini ukienda pale kuombewa sasa?
alikuwa hasemi kitu chochote, ila alisema tuzidi kumuomba Mungu, tuzidi kumuomba Mungu, tuzidi kumuomba Mungu, Mungu atakufungua, atakuponya.
Haleluya. Haleluya. Kwa baada ya kutopata matokeo kwenye kanisa lako la kiokovu miaka yote, ukaamua kutulia tu.
Nikaamua kutulia tu, nikae tu.
Hapa Homina ulifika lini?
Hapa nilikuja Alhamisi, akatuleta ndugu yetu Msigwa yule
Yule pale Msigwa.
ndiye akatuleta mahali hapa
Msigwa ni ndugu yenu yule Msigwa.
ndugu yetu.
Yule aliwashuhudia nini Msigwa?
Akasema kama kuna tatizo lolote ukiamini twende kule ninakosali mimi, ukiamini utapokea uponyaji. Yaani kuamini kwako utapokea uponyaji na kufungulia hii hali uliyo nayo.
Kwa hiyo yeye alikuagiza ufanye nini kabla hujafika hapa?
Yeye aliniagiza kwamba cha kwanza choma madawa uliyokuwa unatumia.
Na kweli ulikuwa nayo madawa ya ganga kienyeji nyumbani.
Nilikuwa ninayo kweli, nikatii, nikaamini, nikachoma.
Ukatii, ukaamini, ukachoma. Kingine akakwambia ufanye nini? Huyo bwana Msigwa kabla hujafika hapa akasema ufanye nini baada ya kuchoma madawa?
Nimesahau.
Hakukwambia usamee?
Aliniambia samehe wote waliokukosea, uwasamehe tu.
Kwa wewe Flora ukapata nafasi ya kuwasamee wote waliokukosea.
Amina.
Ndipo ukafika kwenye madhabahu ya Homina hiyo Alhamisi ya wiki iliyopita.
Amen.
Flora, baada ya kushuhudia alivyokushuhudia aliyekuleta huyo Msigwa na akakuagiza ukatekeleza yote, ukasema ukaamini, na yeye alikwambia kwamba ukiamini tu utapokea.
Amen.
Kwa baada ya kufika hapa uliamini.
Niliamini, ndio maana leo hivi nimetoa ushuhuda, kwa sababu vile vyote vilivyokuwa vinauma vichomi humu kwenye mbavu humu nini, tumbo lilikuwa limejaa, yaani nilikuwa hivi siku Alhamisi.
Lakini leo haleluya.
Leo alipo, leo alipo, yani hata yani nikikaa nyumbani wewe ni kukaa na juani.
Ndio alikuwa maisha yako miaka yote hii 16 hii.
Nijua miaka wewe nijua kuna juani wote yake juu.
Wewe kukaa juani.
Akisema Mtondole akisema wewe mbona upiki? Nasema huyu hapo mume wangu.
Mdondole ndo nani?
Mbona upiki? Nasema yani mimi hapo ya mwili hauna nguvu.
Alikuwa anasema bora.
Mbona upiki chakula tule? Nasema mbona mume yani mwili hauna nguvu. Ikafikia yani mimi kadri ninavyoenda kupungukiwa nguvu, nikafikia mwafaka kuchukua hata kindoo, unachukua kindoo unaenda kuchota maji huku unajilazimisha hivyo hivyo, lakini mwili hauna hata nguvu.
Lakini na Ndondole unampikia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo unajikongoja hivyo.
Ndondole unasikia? Hebu tushuhudie bwana, wewe mkeo akiwa anasumbuka miaka yote 16 hayo aliyoyatoa. Ilikuwa kwaje kidogo na wewe sema bwana.
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Amefanya nini Mungu?
Amemponya mke wangu
Amemponya mke wako. Haleluya. Unamshukuru Mungu wa Homina ambaye amemponya mkeo ambaye amesumbuka kwa muda gani?
miaka 16.
Miaka 16.
Ndio.
Ulitumia gharama ngapi Katika mahangaiko ya kumuuguza mkeo?
Hela nyingi.
Hela nyingi. Hazisemeki. Asema angalau kidogo bwana. Uliuza ng'ombe, uliuza mashamba, ulifanya nini Ndondole? Kuna watu wanalia pembeni na wao walisota miaka 10.
Mashamba nimeuza karibu mengi.
Haya mashamba ambayo uliyauza Bwana Ndondole kutoka Ilembula ili uweze kumuuguza mkeo, ilikuwa unapeleka hospitali hizo pesa au kwa waganga wa kienyeji?
Pamoja na Ilembula, pamoja na kwa waganga.
Wapi ambao walikula zaidi pesa yako, kati ya hospitali au waganga wa kienyeji?
Waganga wa kienyeji.
Waganga wa kienyeji.
Ndio.
Walikula nyingi.
Nyingi.
Mashamba uliuza Yote.
yote.
Sasa leo mkeo amepona, mtakuwa mnalima nini?
Hapana, yale mashamba tuliyokuwa nauza tulikuwa tumechuma mimi na yeye.
Hamlichuma wewe na yeye?
Ndio.
Ndio akawa yote mmeuza.
Ndio.
Kwa sasa mmebaki na mashamba gani?
Ya urithi wa babangu.
Bwana Ndondole. Kwa hiyo mkeo toka amefika Alhamisi hapa akaombewa na Mtume Mwansasu, leo mnasimama kama familia, unawashuhudia walioko mbele yako na kumshukuru Mungu wa Homina kwamba amemponya mkeo.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Flora, unawaambia nini walioko mbele yako mwanangu?
Mimi nasema namshukuru Mungu wa mtume wa Mungu huyu.
Huyu
Aliyeniombea nikafunguliwa, nimepona sasa hivi. Yani namshukuru sana huyo Mungu wa mtume huyu.
Haleluya. Ndondole, waambie na wewe walioko mbele yako Bwana Mungu alichokifanya ndani ya Mungu.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kumponya mke wangu tu.
Haleluya.
Hosana. Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki. Amina. Na mimi natawala na kumiliki.
Amina. Jitambulishe.
Naitwa Ezreda Mgute, naishi Songea.
Kulia kwako.
Kulia kwangu yupo binti yangu wa kwanza.
Kushoto yako.
Kushoto kwangu yupo shangazi yangu, mtoto wa wifi yangu.
Na shangazi yako, mtoto wa wifi aliye wa kwako. Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba zaidi ya miaka 8 umekuwa ukisumbuliwa na uvimbe tumboni. Huo uvimbe umekwenda hospitalini kufanyiwa operation. Hebu tuambie kuhusu huo uvimbe na ulivyoenda kwenye hospitali mbalimbali ilikuwa kuwaje?
Amina. Kuanzia mwaka 2018 nilienda Kiuma hospitali ya Tunduru baada ya kuona Peramiho wamesema BP inashuka mno, wakitaka kunifanyia operation.
Ulienda hospitali ya Tunduru?
Hospitali ya Tunduru ipo Kiuma.
Kiuma.
Kwa hiyo nilienda, walitoa uvimbe.
Ulipofika kule wakatoa uvimbe.
Wakatoa uvimbe.
Hali ikaendelea na hiyo changamoto.
Hali ikawa nzuri. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu mwezi wa kwanza nikaanza kusikia maumivu makali upande huu wote, kwenye ziwa ndani na mkono na bega lote. Nilikuwa nasikia mkono unauma sana kwa ndani. Kwa hiyo nikaenda Peramiho nikapimwa, nikapewa dawa za kutuliza maumivu. Nikaenda kila pharmacy sasa nilikuwa naenda kwa sababu wamepima wamesema ugonjwa hawauoni, nasumbuka tu upande huu na uvimbe walitoa upande huu. Kwa hiyo nikawa naenda zahanati mbalimbali, zahanati ya kijijini na kila pharmacy nikawa nanunua dawa kutuliza tu maumivu.
Je, hiyo hali na changamoto yako ulikuwa hujawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Sijawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini mwaka huu mwezi wa 6 walikuja madokta bingwa toka Muhimbili, walikuja hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Tulipopata tangazo hilo, Na mimi nikaenda nikahudhuria wiki nzima, walikaa pale wiki nzima, nikapimwa. Nilivyojieleza wakasema yawezekana ni moyo una matatizo. Kwa hiyo nilipimwa vipimo vyote vya moyo, ikagundulika moyo hauna tatizo lolote, moyo upo vizuri. Basi wakasema tatizo lako hatujaliona. Walipoondoka mwezi wa 6, mwezi wa 7 nikaona tena nina uvimbe umejitokeza hapa walipotoa uvimbe mwingine, na nina uvimbe tena. Kwa hiyo sehemu nyingine
Mahala pale pale ambapo walitoa na wale madaktari bingwa ambao walikuja Peramiho ambao hawakuona huo ugonjwa wa moyo, baada ya kuondoka tu ile hali tena ukaanza kuiona,
nikaiona nina uvimbe hapa. Kwa hiyo hapo nikawa nanunua tu dawa za kutuliza maumivu, hata Peramiho sikwenda. Nilikata tamaa baada ya kuona nina uvimbe tena. Siku nyingine naona nina uvimbe tena hapa pembeni, na pale walipotoa uvimbe kiuma pakawa sasa panaanza kuumuka kwa pembeni. Kwa hiyo nikawa nina uvimbe sehemu tatu hapa.
kwa zikatokea vimbe sehemu tatu
Ndiyo, na mkono ukawa unauma sana upande wote na bega.
mahala pale ambapo ulifanyia operation.
Ndiyo, kwa hiyo pakawa panababua tu uvimbe, nikawa na ushuhudia ni mkubwa, nikiushika hivi ni huu hapa mwezi wa 7. Kwa hiyo nilivyokuwa nawaambia wanangu, shangazi akasema njoo Njombe, huku kuna madhabahu ambayo wenzako tumepona na tunamshuhudia Mungu ametutendea.
Kwa ulifika kwenye hii madhabahu toka lini?
Nilifika Alhamisi iliyopita wakati ibada inaanza, na mimi nilikuwepo hapa. Kwa hiyo na mimi nilifanyiwa maombi na mimi nikarudi tena Songea siku ile ile. Niliondoka jioni, nilifika nyumbani saa 5. Kwa hiyo nililala usingizi wiki nzima yote. Kwa hiyo maumivu yamepungua kabisa, na nimekuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Haleluya. Haleluya. Kwa zaidi ya hiyo miaka 8 katika hiyo mahangaiko, kwa huu mwezi wa 10 ndio ambao ulifika hapa
Nimefika Alhamisi iliyopita, ndiyo.
kwenye hii madhabahu ukaombewa.
Ndiyo. Nikaombewa.
Kwa ile hali ya maumivu na ile changamoto ya uvimbe ikawa haipo.
Ikawa haipo, imetoka kabisa. Nalala usingizi mpaka nasahau kama nilikuwa naumwa. Kwa hiyo maana muda mwingine nikiamka nilikuwa nahisi kama mkono huu haupo wote, umekufa ganzi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kugeukia mkono huu, nikilala, nikiinuka, nikigeuka, naamka nikiwa mzima kabisa, naendelea na kazi kama kawaida.
Lakini baada ya kufanyiwa hayo maombi umelala usingizi.
Ndiyo.
Usingizi ukawa vizuri tu.
Ndiyo.
Haleluya. Amina. Innocent Ngairo kutoka Mji Mwema, kwa siku ya leo umesema napenda kumshuhudia Mungu wa Mtume GK Mwansasu kwa matendo makuu aliyoyatenda, uliotendewa kwa kupitia hii madhabahu, kwamba ulisumbuliwa na roho za magonjwa kama vile kichwa,
Amina. Amina. Amina.
kifua, kutokwa na damu puani, kukosa haja kubwa, maumivu makali wakati wa haja ndogo.
Amina. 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 Amina.
Kichwa ulisumbuliwa zaidi ya mwaka mmoja,
Amina.
na changamoto na magonjwa mengine yote ni ndani ya mwezi mmoja.
Amina.
Inaonekana mahangaiko, ulikwenda kwa waganga wa kienyeji na hospitali mbalimbali.
Amina. Amina.
Innocent Ngairo kutoka Mji Mwema, hebu tuambie ilikuwa kuwaje mkiwa mnahangaikia hizi changamoto?
Kwa upande wa kichwa, kichwa kilianza kunisumbua muda mrefu.
Muda mrefu mno, zaidi ya mwaka huu mmoja.
Ndio. Ndio.
Ehe, mlihangaika wapi na ilikuwaje?
Kichwa kilikuwa kinanisumbua sana. Ndio mama alisema twende Ubaruku nikatibiwe kichwa. Tukaenda kule kwa mganga, tukafika, tukaanza tiba. Kichwa hicho kikawa kinanisumbua, akasema hichi kichwa yani ukiona maumivu makali unatakiwa ujifunge kitambaa. Kwa hiyo nikifunga kitambaa kinakuwa afadhali. Baadaye kikaacha kuuma, lakini ikawa kinauma hivyo hivyo, kinauma.
Kwa hata ulivyoenda kwa waganga bado ile hali ya hicho kichwa kuuma kiliendelea hivyo hivyo.
Ndio.
Ehe, baada ya hapo je, ulienda hospitali ikawaje?
Upande wa hospitali walikuwa tu wananipa tu dawa.
Hospitalini ulikuwa unapewa dawa tu.
Ndio.
Hakuna makanisa ambayo umekwenda kwa ajili ya hizi changamoto zako ili ziweze kukuisha?
Niliwahi kwenda kanisa.
Usitaje majina ya kanisa.
Niliwahi kwenda kwenye kanisa.
Umekwenda kwenye kanisa ukaombewa, lakini hizi changamoto zikawa hakuna.
Ndio.
Mama, hebu tuambie ilikuwa kwaje hii? Labda wewe ndio mwenye maelezo ambayo yamekamilika.
Hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina, nami natawala pia.
Amina.
Kwa maelezo anayotoa ya kuhusu kichwa, toka kipindi alichopotea, alivyorudi ndio akawa anaumwa kichwa, kuongea kwenye akawa anashindwa, ndio tukampeleka kwa mganga.
Hebu tulia kwanza. Kwa hiyo yeye Innocent amekupotea.
Ndio.
Anzia hapo, ilikuwa kwaje kupotea?
Alipotea, tulikuwa tunachota wote maji nyumbani. Sasa baada ya kufika nyumbani mimi natua ndoo, akasema mama bakia nyumbani, mimi niende nikachote maji. Kwa hiyo alipoenda kuchota maji alienda moja kwa moja.
Alienda moja kwa moja.
Wakamtafuta kama siku tatu hivi ndio akaonekana. Alipoonekana ndio akawa na changamoto hizo za homa, kichwa na kuongea haongei na macho alikuwa haoni.
Kwa hiyo ilivyotokea hayo, yani mlikuwa nyumbani.
Ndio.
Yeye akakwambia mama baki, mimi nirudi tena nikachote maji.
Ndio.
Alivyokwenda kuchota maji ndo akupatikanika tena.
Ndio.
Ndo mkaanza kutafuta.
Ndio.
Baada ya siku tatu ndo mkampata.
Ndio.
Ulimpata wapi?
Alirudi akiwa amechoka sana, lakini baada ya pale nyumbani watu kuja pale nyumbani kufanya maombi, ndio baada ya siku tatu yeye akarudi akiwa amechoka sana. Yaani tafikiri alikuwa shimoni hivi. Kwa hiyo aliporudi pale, kwa maelezo pale ya viongozi alijieleza kuwa kuna mtu alimchukua akaenda naye huko, akawa anamfanyisha kazi ya kusomba maboga huko mtoni, maboga.
Kusomba Maboga. Haya maboga.
Akawa anasema wanajisomba kutoka mtoni wanapeleka mlimani.
Alikuwa peke yake au huko mahala wako wengi?
Na huyo mtu.
Walikuwa wote na huyo mtu.
Kwa hiyo sasa alivyo nikasema sasa nani, wakamuuliza umerudije huku? Akasema nisikia sauti ya mamangu inaniita, inasema Doto rudi nyumbani. Kwa hiyo nikaondoka, nikawaacha wenyewe wanachuma parachichi hapo hapo, nikaokota parachichi mbili nikaondoka nazo. Ndizo alizofika nazo nyumbani kwenye koti, parachichi mbili ambazo hazijakoma. Sasa alipofika nyumbani ndio hali ikaanza kubadilika, yani akawa haongei, haoni, maana walipomuuliza viongozi pale, ina maana unaweza ukatuonyesha huyo mtu, akasema ndio. Ndio ikawa shida sasa. Akaongei, tukaenda huko kanisa.
Kwa yani baada ya kuambiwa tu kwamba anatakiwa muonyeshe huyo mtu ambaye alimchukua, ndio ikawa sasa haongei. Na kuona aone.
Haoni.
Kwa hadi kilichoendelea huyo mtu hamkumfahamu.
Hatukumfahamu. Ndio tukampeleka huko kanisani, maana alirudi na fimbo. Hiyo fimbo anasema kuna babu yake alimpa. Akasema hii fimbo itakufikisha nyumbani. Sasa tulipoona ile hali inaendelea haoni, tukapeleka kanisani ile fimbo akaenda kuichoma. Lakini iliungua tena ikageuka kamba.
Hiyo fimbo. Iliungua fimbo ikageuka kamba.
Kamba, yani hata ukiinyofoa hivi hainyofoki. Sasa tukaona hapo sasa mtoto anazidi kuzidiwa nyumbani na babake mara anaumwa, ndio tukaenda huko kwa mganga huko.
Sawa, sasa kanisa lililochoma kwa nini mliliacha sasa huo wakati? Mlikuwa mjaokoka au mlikuwa?
Yaani kuokoka ndio tuliokoka siku hiyo tulipopeleka mtoto. Ndio wakasema na mimi mwenyewe niokoke kwa ajili ya kumwombea mtoto wangu.
Hilo kanisa.
Ndio.
Na afu kakaa kwa muda gani kwenye hilo kanisa?
Kama mwezi mmoja.
Alafu kaona mtoto haponi.
Haponi, yani ndio anazidi kuzidiwa.
Ndio kaenda kwa mganga.
Ndio.
Mlipofika kwa mganga ikawaje?
Kwa mganga walisema ni michezo aliyochezewa, lakini ana mizimu ya kiganga. Sasa hicho kichwa anacholalamika kuwa alikuwa anaumwa kichwa. Kwa hiyo ndio hicho kichwa akasema awe anavaa kitambaa cheupe. Manake mizimu ile akivaa kitambaa cheupe, kwa hiyo kichwa kitatulia. Na wakamtafutia na fimbo za kutembelea. Kwa hiyo alikuwa anatembea kama kichwani amefunga kitambaa cheupe na fimbo mkononi.
Ni kama mkongojo.
Ndio.
Ameenda nayo hiyo hali kwa muda gani?
Kule kwa mganga amekaa mwaka.
Amekaa mwaka, mimi nilimwacha kule kule nikarudi nyumbani. Sasa baadaye tena kule kule kwa mganga nikaona tena napigiwa simu kwa anaumwa shingo, anashindwa hadi kugeuka. Nikasema basi naomba tu arudi. Ndio akarudi.
Kwa mganga Innocent amekaa mwaka mzima akitibiwa.
Ndiyo.
Innocent, unakumbuka kwa mganga mlikuwa mnafanya ibada gani?
Alikuwa tu ananielekeza namna ya kuchimba dawa.
Kwa hiyo umekaa mwaka mzima kwa uganga ukifundishwa uganga. Sio kutibiwa tatizo liishe.
Ndio.
Kukaa umeujua uganga.
Nilikuwa nimejua dawa tu.
Dawa za kuchimba, za kutibu watu. Lakini ndani ya huo mwaka ukiwa unafundishwa namna hizo dawa, lakini kichwa kiliendelea kuuma.
Ndio, kifua kinauma.
Kwa hiyo hebu mpe mama. Kwa mama ukaona yani hali changamoto inazidi tu vile vile.
Nikaona wananipigia simu mara mtoto shingo anasema hawezi kugeuka, wanasema wanamnunulia diklopa huko wanampa, bado tu maumivu anapata hivyo. Nikasema basi naomba arudi, kwa akarudi.
Mwaka mzima ulikuwa unajisikiaje mtoto akiishi kwa mganga huko, wewe upo nyumbani?
Sasa na mimi mwenyewe ndio hivyo sasa na ndugu wenyewe ndio kama hivyo, wakawa familia wakasema hivi akae huko huko kama na mizimu ya kiganga, akae huko huko waendelee kumtengeneza. Kwa na mimi nikawa sina mamlaka.
Kwa wakawa ndugu wameafiki huyu mtoto Innocent awe mganga.
Ndio. Na hata hivyo alivyorudi akarudi na zile fimbo tatu.
Alipewa fimbo tatu na huyo mganga.
Tatu. Alizikata shemeji yangu ambaye ndio wa mwisho, ndio alisema kazitafute hizo fimbo za asili, ndio akazitengeneza huko. Ndio.
Kwa hiyo upande wa mume wako waliridhia kabisa kwamba kwao kuna asili ya uganga, wakamtafutia na vitendea kazi vya uganga.
Ndio, hata kwenye ukoo, kwenye kikao cha familia walisema nyinyi mlipelekeje ile fimbo kunani kuchoma kanisani? Mnajua ilikuwa na nani na maagano gani hiyo fimbo?
Na wao walijua aliyetoa fimbo hiyo ni nani.
Sasa sijui, maana mimi kikao kile nilikataa sikuenda, nikasema mimi kikao hicho si.
Huo wakati ulikuwa umeokoka hujaokoka?
Ndio nilikuwa nimeokoka kwenye hilo kanisa hilo.
Kwenye hilo kanisa.
Lakini sasa niliokoka ndio nikaenda na kwa mganga.
Kwa hiyo kikao kikafanyika upande wa mume wako.
Ndiyo.
Kwamba kwa nini mlichoma hiyo fimbo?
Ndiyo.
Manake hiyo fimbo alikuwa anaiafiki kwamba ni amira na miungu ya ukoo upande wa mume wako.
Ndiyo.
Kwamba babu ndo alitoa.
Walisema babu ndo alitoa na maana alimuokoa huko alikokuwa. Sasa mimi nikasema mbona hapa nyumbani alikuwa anafanyika maombi? Mimi nikasema huko kwenye kikao mimi siji. Kwa hiyo alienda yeye mwenyewe mume wangu. Kwa hiyo kwenye kikao kule ndio akamtukana. Na hata aliporudi na zile fimbo hapo nyumbani, kwa sasa mnarudi na fimbo hapa nyumbani itakuwaje? Yeye akasema yani hizi fimbo sasa hizi haitakiwi tu, yani tukosee. Lazima tuzitunze hizi fimbo. Tukakaa
ili Innocent awe mganga.
Na hicho kitambaa.
Hicho kitambaa.
Tukakaa naye pale nyumbani. Sasa mimi ndio kuumwa kila siku kuumwa yani.
Wewe zenda sasa.
Sasa madawa yamejaa mle ndani, yeye ndio ananihudumia yeye huyo mara
akawa mganga ameanza kukuhudumia.
Chemsha dawa na nikanda kwenye mkono.
Kwa hiyo kwa sababu dawa alishazijua, amefundishwa, amerudi. Kwa akaanza jaribu lake, jaribio la kwanza la utaalamu wake ukaanzia kwa mama aliyemzaa.
Ndio.
Je, mama hayo magonjwa aliyatibu hino?
Yaani ndio nilikuwa nakunywa dawa, muda mwingine anachemsha na nikanda, lakini bado nikawa na maumivu mpaka nilipoamua kuja hapa. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikawa nimepona. Na ulivyoniagiza kwa tukachome madawa, yale madawa tulichoma. Na hicho kitambaa yeye mwenyewe ndio
Ngoja kwanza bwana wewe. Unajua wewe bwana una kastori kazuri sana. Wewe amanisho wewe.
Abe.
Na Ino. Ino mwanangu vipi? Safi. Kwa hiyo baada ya Ino huo mwaka sasa amerudi na akakabidhiwa na fimbo zingine za kimila ili aendeleze uganga.
Ndiyo.
Wa babu yake.
Ndio.
Na Ino tayari amerudi ameshafundishwa kuchimba nini dawa.
Ndio.
Mgonjwa wa kwanza ukawa ni wewe mama mzazi.
Ndio.
Maendeleo mengine ya Ino sasa yakaendelea nini?
Maendeleo yake yani akiwa pale nyumbani, yani alikuwa hawezi kukaa na mtu yoyote pale nyumbani, zaidi zaidi alikuwa anashinda peke yake. Naweza mimi nikaondoka narudi kama TV anaangalia kutoka asubuhi mpaka jioni. Hatoki nje yani yeye. Kuwa na wenzie kujichanganya kwa jichanganya.
Ilikuwa haiwezekani kabisa.
Sasa sijui yeye mwenyewe alikuwa anaona nini. Alikuwa ajichanganye na mtu yoyote.
Ino. Ino. Huo wakati ujichanganye na mtu yoyote, ulikuwa unaona nini ukiwa peke yako?
Kweli nimesahau.
Umesahau?
Ndio.
Ulikuwa unajisikia vizuri tu unashinda peke yako.
Ndio.
Hakuna ambaye babu alikuwa anakuja au watu fulani wanakuja unaongea nao mnafanya hiyo kazi au?
Hamna, hiyo hali ilikuwa ipo.
Hiyo hali ilikuwa ipo.
Yes, yeye ndo yule mganga ndo alikuwa tu ananipigia tu simu.
Aha, kwa uliporudi nyumbani bado yule mganga akana kupigia simu sasa.
Ndio.
Akana kwambia nini?
Alikuwa anauliza tu unarudi lini? Unarudi lini?
Kule kwake. Okay, maana uganga ulikuwa hujakomaa.
Alikuwa ananiuliza tu.
Mama, kwenye hii madhabahu mlifika lini?
Mimi nilifika toka mwaka jana, ila yeye nilifika naye tarehe 10 mwezi wa 10.
Wewe toka mwaka jana, baada ya hizo changamoto sasa za magonjwa yako ambayo ulikuwa unatibiwa na nani? Na Ino.
Ndio.
Kwa hiyo Ino amekutibu hayo magonjwa kama mganga wa kienyeji kwa muda gani?
Alinitibu kana kama sio na mimi mwenyewe kama sio miezi ngapi, kama 9 hivi.
Miezi 9.
Naumwa, yeye ndo anachemsha dawa ananitibu. Anachoma.
Na kanisa lako ikawaje ambako uliokokea?
Kule nilipotoka nani kwa mganga sikurudi tena kwenye kanisa ile.
Ukawa mpagani sasa.
Nikawa naenda tena kule kwenye dini nilikokuwa ninaenda mara ya kwanza.
Kule ndio wanaruhusu kule.
Kule ndio nilikuwa naenda.
Amina. Sasa ulifikaje kwenye hii madhabahu sasa?
Nilifika baada ya yeye huyu Innocent safari hii yani.
Wewe kwanza, tunaanza na wewe. Wewe umetibiwa na mganga Ino bwana?
Mimi nilifika, nilikuja na jirani yangu alikuwa na mgonjwa. Nikawa nimefika naye hapa. Lakini nilipofika hapa yani nikaona mimi mwenyewe kwenye mwili wangu yani
Kwa wewe kitendo cha kufika hapo ulimleta jirani yako.
Ndio.
Sio kwa ajili ya kwako. Baada ya kufika ikawaje?
Nikafunguliwa yani nikaona yani narudi mwili wangu mwepesi. Miguu ilikuwa nashindwa hata kusema kuruka hivi nilikuwa nashindwa. Nikaona siku hiyo nimeruka na sifa. Ndio nikaendelea kuja.
Kutoka hapo mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Haleluya. Haleluya. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Ilikuwa mwaka jana ndio ulifika wewe hapa.
Ndio, mwezi wa pili.
Na zile hali za changamoto za magonjwa kwako zikawa zimekwisha.
Zimekwisha.
Haleluya. Hebu tuambie sasa hatua ya Ino kumleta mara hapa, nini chanzo?
Yaani chanzo cha huyu Ino alikuwa huko kufanya nani, alikuwa na shemeji yangu mmoja akawa anasema nani wao wanashinda wote hawa wanamfundisha. Yeye yule shemeji yangu anafanya kazi za wiring yani kwenye mashule huko Usalule huko. Kwa hiyo akawa anakaa huko. Sasa nikaona siku nyingine nampigia simu naona anaongea sauti yani amezoofika kweli, nikasema nini? Akasema mimi mama naona kichwa kinaniuma na kunywa Diclo. Baada hapo nikasema haya utarudi lini? Akasema Jumamosi. Kwa hiyo aliporudi akawa kama yuko vizuri. Jumapili mimi nikaondoka nikaja huko madhabahuni. Narudi nakuta amezidiwa, yani nyumbani amezidiwa, amekaa tu hata kusimama hawezi. Shida nini? Akasema mimi kinachonisumbua ni kichwa, kifua na haja yenyewe inanisumbua ndio. Sasa kumshirikisha babake, babake akasema hao hawana imani hao. Peleka wakapime huko. Maana hata ukisema uende naye madhabahuni siku zote hizo nawaambia uendage nao hawataki. Nenda umpeleka kapime huko. Ndio nikampeleka kupima, ndio akaenda kugundulika kuwa nani damu imechafuka na hiyo nani haja ndogo hiyo ana UTI, alafu mirija imeziba na mgongo. Sasa nikasema twende. Sasa mtu mwenyewe ndio akawa ndio hivyo.
Baadaye sasa nikaona dawa zile anakunywa ndio kwanza anazidi kuzidiwa.
Ndio kamleta hapa.
Ndio nikamleta hapa nikamwambia.
Baada ya kuombewa hapa.
Baada ya kuombewa anasema yeye alipokuwa anaimba gusa gusa kaona shingoni kama anakabwa.
Ile gusa ile shingoni akawa anakabwa.
Anakuwa anakabwa. Sasa nikasema shida nini? Unakabwa? Akaendelea hivyo hivyo ndio na damu zikaanza kutoka puani. Sasa mimi nikamwambia babake, hivi unajua kwa nini huyu anakabwa? Mbona kitambaa alichoma? Zile fimbo ulizozipeleka kijijini zile, zitakuwa ndio zenyewe zinamkaba. Sasa ndio babake akasema kwa vile mimi mwenyewe naenda kule kule, ngoja niende nikazichome.
Yeye kakake yule.
Babake.
Babake.
Ndio akaenda huko kijijini akaenda kuzichoma hizo fimbo. Lakini hata hiyo mama mkwe yeye alikataa akasema hivi nyie mbona nyie kila siku nyie mnaanzisha tu matatizo. Yeye akazitoa kwa kinguvu akazichoma.
Kwa mama yake wa bwanako alikuwa hataki. Yeye kwa anataka ino ziendelee kutumika kwa ino hizo.
Kwa hiyo alivyozichoma ilikuwa siku ya Ijumaa. Maana hapa zimepita Jumapili mbili. Yaani alivyochoma alivyorudi nyumbani, oi. Oi.
Baba.
Oi, yani hawezi kula, hawezi kutembea, yani analala anahangaika usiku kucha. Sasa mimi nikawa nasema nahangaika na nini? Baadaye ndio asubuhi ndio akawa anasema yani mimi ninaumwa hapa nilipo mwili mzima na sina uwezo wowote. Mimi nikasema kwanza ni kumuomba Mungu, Yesu ulifika madhabahuni wewe. Ndio akamuomba Mungu. Kufika jioni akawa vizuri. Kufika Jumapili sasa asubuhi namwamsha wewe, jiandae twende madhabahuni. Alitokwa na damu mwenyewe mpaka niliisha kulia. Damu zilitoka mdomoni, puani, yale ameinama hivi uwanja wote umechafuka damu. Sasa nikasema hiki nini tena? Nikaingia ndani. Nikamwambia Mungu na mama mimi nataka nirudi tena kwa mganga. Ule mimi nishaamua. Nikatoka, nikakuta zile damu zimetulia. Kajiandaa ndio nikaja naye hapa. Ila alipofika hapa alitapika, yani alitapika kweli kweli. Bado kaendelea kuumwa kichwa, ndio nikakupigia simu. Nikatuma message ndio ukamuombea kile kichwa, ndio toka ulipomuombea kikatulia. Damu zikatoka siku mbili tena ndio zimekata jumla mpaka leo.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mpaka sasa Ino anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri, yani tena nyumbani huko anachangamka. Yani pale alikuwa achangamkie, yani ukiingia hivi yani unakaa na hofu tu muda wote kumtazama hivi, unakaa na hofu muda wote.
Haleluya. Ino, unawaambia nini walioko mbele yako mwanangu?
Naambia muamini Mungu.
Muamini Mungu. Kama wewe vile ulivyomwamini Mungu wa mara hapo.
Ndio.
Haleluya. Na wewe mama unawaambia nini?
Mimi naambia yani tumsikilize sana mtume anachotuagiza. Manake zile fimbo mimi ningekuwa nimesikiliza toka ile mara ya kwanza, yani mimi mwenyewe ningenyanyua nizichome. Mimi sasa niliona tunabishana nikasema basi zitoe, kazipeleke kijijini. Manake tayari mimi nilikosa utii. Zile fimbo ningezichoma yote asingemkuta mtoto. Kwa hiyo nasema tuwe tunasikiliza, tuwe watii.
Haleluya.